Vipi? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunayaposti katika chaneli yetu. Lakini pia kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha tunakuletea zile habari zote, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Na siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni hot, na habari hii imeweza kuwa gumzo sana na kusambaa katika mitandao ya social medias, yaani mambo yametaradadi. Sasa moja kwa moja tukienda katika habari yetu, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady washawahi kuwa wapenzi, na licha tu ya kuwa wapenzi bali pia ni wazazi, kwa sababu wamezaa watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. Lakini mpenzi mtazamaji, baada ya kuwazaa watoto hao Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waliachana kwa sababu ya Diamond Platnumz alimchiti Zari na kurudi kwa maeksi zake, na hiki ni kitu ambacho Zari kimemchukiza sana na kuamua kumwacha Diamond Platnumz, na ndio mpaka tukamuona Zari akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ua jeusi. Na pia hakuishia hapo, bali Zari aliweza kutamka mwenyewe kuwa amemwacha Diamond Platnumz kwa sababu anamdhalilisha. Yaani kitendo cha Diamond Platnumz kurudi kwa maeksi zake ni kitu ambacho Zari anaona kuwa Diamond anamdhalilisha kwa sababu amemzalia watoto wawili, lakini bado hariziki tu. Na hapo ndipo ambapo mapenzi yao yaliishia hapo. Na baada ya hapo Zari the Boss Lady akaamua kurudi nchini South Africa, ambako ndipo ambapo anaishi na kufanya shughuli zake za ujasiriamali, na maisha yakaendelea, na ndio mpaka tukaona wakaanza kurushiana maneno katika mitandao ya kijamii Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mambo ya kuoshiana kama ambavyo unafahamu mpenzi mtazamaji, ukishamwacha mwanaume au mwanamke, yaani kuna ile kurushana roho. Kwa hiyo ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Diamond aliweza kumrusha roho Zari the Boss Lady kupitia wanawake, lakini pia vile vile Zari na yeye aliweza kumrusha roho Diamond Platnumz kwa kumposti kimbai wake na kusema kuwa huyu ndiye mwanaume ambaye ananiheshimu na kunijali. Yaani Zari the Boss Lady, huyo kimbai wake anasema kuwa hamvunjii heshima kama Diamond Platnumz. Lakini mpenzi mtazamaji, yaani mambo yametaradadi. Kumbe bwana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady bado anapendana. Hivyo kurushiana vijembe tu kupitia mitandao ya kijamii na kurushiana roho ni kwa sababu wote wanapendana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anataka mwenzie ahisi wivu, kwa sababu ukishahisi wivu utaumia, na ni kweli. Baada ya kuona hivyo Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kila mtu anaumia, wakaamua tu wamalize tofauti zao, na tukaja kuwaona wakaanza sasa kuongea, na hatimaye Diamond Platnumz akaweza kufanya exclusive interview kupitia Wasafi na kusema kuwa yeye na Zari the Boss Lady ashamaliza tayari tofauti zake. Kwa hiyo sasa hivi wanaelewana, wanaishi vizuri, na sio kuelewana tu, bali Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana, na hiki kitu kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na ni baada ya kuona picha na video za Diamond Platnumz zinasambaa katika mitandao ya kijamii, watu wakashtuka na kusema kuwa imekuwaje tena, kwani hawa si washawahi kusema kuwa kila mtu hatamrudia mwenzake, sasa hivi imekuwaje? Au ndo kusameheana?
Sasa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaone picha ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wapo kitandani, na picha hizi zimezua utata sana kwa watu wengi. Imekuwaje tena? Mimi nikuambie tu, kaa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama bado huja subscribe, subscribe kisha tuendelee. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako hizo ni picha ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wako kitandani na katika mapozi ambayo ni tata. Yaani mtu akikwambia Diamond Platnumz na Zari hawajarudiana unaweza ukaamini kweli? Eti kwa picha hizo ambazo unaziona hapo Diamond Platnumz na Zari hawajarudiana Kwa sababu hata kupitia watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz wanasema kuwa Diamond na Zari wamerudiana, na hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza siku zote ambazo wamegombana na kutomaliza tofauti zao walikuwa wamemisiana. Kwa hiyo baada tu ya kumaliza tofauti zao wakaamua kuingia mzigoni, kwa sababu unaambiwa mapenzi ya kweli hayafi, na ndio hiki kitu ambacho Diamond Platnumz na Zari wanakionyesha, kwa sababu mapenzi yao hayakuwa amekufa, bali mmoja wao alikuwa ameteleza. Lakini watu wengi sana wameweza kushangazwa na hiki kitu, kwa sababu walishawahi kusema kuwa hawatarudiana. Lakini pia mpenzi mtazamaji, watu wengine wameweza kusema kuwa hizi picha za Diamond Platnumz na Zari ni za zamani katika kipindi ambacho Diamond yupo kwenye mahusiano na Zari. Kwa hiyo sasa hivi watu wameamua tu kuzisambaza, lakini sio za sasa hivi. Sasa je, kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji, kwa ambavyo umeziona hizo picha kupitia kwenye screen yako, unahisi hizi picha ni za sasa hivi au sio za sasa hivi? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Mimi nitapita na nitaondoka nazo kwa sababu imekuwa gumzo sana katika mitandao ya social medias. Oh, Diamond Platnumz wameishangaza dunia kurudiana mara hivi. Sasa kwa upande wako wewe unasemaje? Dropisha komenti zako hapo chini na utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu ya Kim Media. Kim Media ndio habari ya mjini.